Nami kwenye kitabu cha Acts 19. Biblia inasema waumini wengi walikuwa wametenda, waumini wengi walijitokeza kadri hadharani. Waumini wengi walijitokeza wakakiri hadharani mambo waliokuwa wametenda. Wengine walikuwa wameshughulikia mambo ya ushawi hapo awali, walikusanya vitabu zao wakazishoma mbele ya wote. Walikisikia gharama ya vitabu hizo, wakaona yafika vipande 50,000 vya fedha. Kwa namna hiyo neno la Bwana likazidi kuenea na kuwa na nguvu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nilikuwa nimeweka ujumbe huu kwa wakati mwingine, lakini kwa sababu mmesema sasa hamuna haraka, sasa ukae chini usikie neno la Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na nataka tuanze hili tena, tuingie lile la ushawi, tumalizie na hilo la ushawi. Biblia inasema, na ujumbe huu Mungu alipatia jana mlimani, nilikuwa na usoma tu kidogo kidogo, na unasema hivi: hautazuiliwa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hautafanya nini? Sikiliza nikwambie hivi. Biblia inasema wakati ule wa Injili ya mitume kulikuwa na shida sana kwa sababu ya mtu anaitwa Herode. Na wakati ule, wakati mitume walikuwa wanahubiri Injili ya Kristo, kukawa kuna mashida mengi wanapitia sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Siku ya leo hatupitii mashida kama hiyo ya kuuawa, ya kuteswa na wafalme. Mtu anapitiaga shida nyingine ukilipa gharama ya kazi ya Mungu. Lakini wakati ule ulikuwa wakati mgumu sana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Herode alikuwa anawashika, anawaua wale ambao walikuwa wanahubiri Injili ya Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo akashukua watu wa kwanza, akawashukua kina James na akawaua. Na akaona kitendo hichi kinafurahisha Wayahudi sana, kinafurahisha hao watu sana, ya kushika wale wanahubiri Injili anawaua. Watu wakafurahia hiyo jambo sana. Shetani na hashindwe. Na ikafika zamu ya mtu anaitwa Petro kuja kushikwa, ndio na wewe atengenezewe siku yake ya kukuja kuuawa. Wa kwanza walikufa, wa kwanza waliuawa na Herode, na watu wakashangilia. Sema shetani ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Hawatashangilia kuuawa kwako, aidha ni kiroho, kifamilia, kifedha. Hakuna mtu atashangilia kwa sababu unaanguka. Kama watashangilia, watashangilia sababu Mungu anakuinua. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu hatakubali kama hawajashangilia mwaka huu na ndio kulikuwa na matatizo. Waambie hawatawahi shangilia downfall yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Walishangilia kuuawa kwa watu hawa wa mitume wa Yesu Kristo kwa sababu ya kuhubiri Injili. Naye mfalme akaona ni jambo mzuri sana, sababu akiua watu wa kuhubiri watu wanafurahia. Wakakuja wakashika mtu anaitwa Petro, akaenda akawekwa kwa jela. Shetani na hashindwe. Wakaenda akawekwa, akaachwa chini ya ulinzi wa maaskari, kikosi ya kwanza na kikosi ya pili. Akaachwa kama amefungwa mahali pale, akigojea siku yake ya kugandamizwa, akigojea siku yake ya kuuawa, akigojea siku yake ya mwisho, ndio Herode akuje aweze kumuua mbele ya watu. Na ilikuwa siku ya sikukuu kama hii ambayo tuko kwa nchi ya Kenya. Kwao kulikuwa sikukuu ya kukula mikate isiyowekwa chachu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini siku ile ilikuwa siku ya Bwana. Sema ilikuwa siku ya Bwana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hebu sikiliza na unishike vizuri sana. Wamemshika wakampeleka kwa jela akigojea. Petro akagojea kuuawa. Wale walikuwa mbele hapo, mitume waliokuwa nayo washauawa na watu wakafurahia. Lakini yeye akatengenezewa siku yake ya kukufa. Na watu wakaambiwa kesho yake ni siku ya sikukuu, Petro atauawa siku ya sikukuu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini wacha nikwambie hivi, usiku huo Mwenyezi Mungu akatuma malaika wake kule kwa jela, akakuja akagusa Petro kidogo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akaamusha Petro akamwambia, hamuka na uvae nguo. Petro hakuwa anajua kile kinaendelea, kwa sababu alianza kutoka, akaanza kupita, akaanza kupita, akapita mpaka kwa geti kubwa sana ya jela. Biblia inasema ile geti kubwa ya jela ikajifungua yenyewe bila kufunguliwa na mtu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na ukumbuke Petro ameachwa katikati ya Askari wengi sana wale ambao wanamlinda ndio kesho waweze kumtoa nje pale mbele ya mfalme siku ya sikukuu aweze kuuawa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie hapa, pengine walifurahia kuona yule alikuwa mbele yako wamemumaliza. Pengine walifurahia kuona yule alikuwa mbele yako wamemgandamiza. Pengine walifurahia kuona ndugu yako alikuwa nainuka kidogo walimumaliza. Na wewe wakakushika wakakuweka pending kwa sababu ya siku fulani ndio waweze kugandamiza maisha yako. It will never happen in the name of Jesus. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hiyo kitu hakuna kitu itafika, siku itafika katika jina la Yesu. Haitawahi fika. Na niliwaambia hiyo kitu hata the last Wednesday niliwaambia, ilikuwa somo gani? Ilikuwa gani niliwaambia muende mkisoma hata ukiomba? 77 ilikuwa gani? Bwana Yesu ainuliwe sana. Ilikuwa Isaia 7:7. Sikiliza nikwambie hapa. Wakamshika wakamuweka, yani wamemuweka, hawajamuua hiyo siku, lakini ameachwa chini ya ulinzi mkubwa sana. Ndio uwe mtu kesho yake Herode akiamuka akikuja kwa mkutano akuje amuue watu wale wengine wakiona ndio waweze kufurahia. Lakini usiku ule Mungu akatuma malaika wake, wakakuja siku ile usiku, wakakuja wakaamusha Petro, wakamwambia amuka na uvae mavazi yako. Wakakatakata malaika wa Mungu ile pigo alikuwa amefungwa naye kwa miguu. Wale maaskari walikuwa wamelala. Nasema katika jina la Yesu Kristo, na wasukumia maadui zako walale. Wale wamekuweka kwa jela fulani, Mungu aweke kwa usingizi fulani kwa maisha yako. Nasukumia maadui zako usingizi fulani, na utakuwa ni usingizi wa kiroho. Yani wale wamekuweka tayari ndio wakuja wakutoe kafara la kishetani, wakugandamizie boma, wakugandamizie biashara, wakugandamizie maisha yako. Nasema Mungu awaweke kwa usingizi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Maadui wale wanakuinda wewe, Mungu awaweke kwa usingizi fulani, ya kwamba Mungu akikukutoa kwa kifungo yao hawatajua ukitoka. Mungu akikutoa kwa magonjwa yao hawatajua ukitoka. Mungu akikutoa kwa umasikini hawatajua ukitoka. Mungu akikutoa kwa aibu hawatajua ukitoka. Nasema kwa madhabahu hii, adui wote anatupinga na msukumia usingizi wa kiroho, hatajua tukihama, hatajua tukiendelea, hatajua tukiendelea na magari yetu, hatajua ukinunua ploti yako, hatajua wewe ukijenga, hatajua wewe ukiolewa. Kila adui wote ambaye amesimamana na wewe, na msukumia usingizi wa kiroho, walale kama wakati wa Petro. Kila adui ambaye anakusonga, kila adui ambaye amekulemea kwa maisha yako, nasema usingizi uingie kwake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakikuja kuamuka hawatakupuguta kwa kifungo yao. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hakikuja kuamuka, walisema hautabarikiwa, watakuja kusikia unaitana siku ya nyumba yako ikafunguliwe. Wakikuja kuamuka, watakuja wanakuta siku yako imefika ya harusi, ni siku yako ya kuolewa na harusi. Wakikuja kuamuka, watakuja biashara walioishi ikiwa ndogo, hiyo biashara Mwenyezi Mungu ameipanua. Nasema kila adui anayesukumana na mtu kwa mlima, na msukumia usingizi wa kiroho, alale fofofo, ndio watoto wa Mungu watoke kwa hiyo kifungo, watoto wa Mungu watoke kwa aibu, watoto wa Mungu watoke kwa madeni, watoto wa Mungu watoke kwa mateso. Nasema katika jina la Yesu, huyo adui anafinyilia biashara yako, alale fofofo. Akiamuka amekuta pesa zimejaa gereza. Huyo adui anafinyilia maisha yako kwa mapeti ya magonjwa. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, na wasukumia usingizi wa kiroho. Adui yote anapigana na wewe, adui wote anapigana na ndoa yangu, na msukumia usingizi mzito, yani wa kiroho. Akikuja kuamuka atakuta nimebarikiwa na twins kwa jina la Yesu Kristo. Na msukumia usingizi wa kiroho. Huyo adui anakusumbua wewe, huyo anashika pesa yako kiroho. Nasema alale, Mungu amupatie kulala, alale, alale, alale. Akikuja kuamuka hivi atakuta ya kwamba umeinuliwa, atakuta ya kwamba umeendelea, atakuta ya kwamba Mungu amesimama na wewe. Nasema katika jina la Yesu. Wakamshika Petro wakamweka pale, lakini Mungu akakuja na malaika wake akaambia maaskari, mulale. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nasema hivi, kuna wale watalala wataamuka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nakwambia hivi, Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna wale Mungu atasababisha walale na wataamuka. Mtu wote alikuweka jela, akuje akumalize polepole, akuingize kwa kaburi. Usingizi wake ukifika hataamuka, katika jina la Yesu. Nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haijalishi ya kwamba wako namna gani, lakini nataka nikwambie hivi, wale wanakupiga vita, wale wanakuinukia, wale wanakutesa, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mlalishe hapa, kalalishe hapo. Wewe pepo, nitahubiri ukiwa hapo chini hapo. Hebu mpeleka peleka na hapo. Nitahubiri ukiwa hapo chini. Kapeleke hapo mbele hapo. Kalale hapo. Yes, nisikakanyange hapo. Kalale hapo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mtalala na mtaashiria mtoto atasoma katika jina la Yesu. Na nyinyi mnamfuata, mtalala na watoto wenu watalala. Na huyu mtoto atasoma. Na huyu mtoto ataendelea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unamfuata kwa kusukumia usingizi wa kiroho. Hautaona huyu mtoto masomo yake, hautaona destiny yake, hautaona maisha yake. Wewe utalala. Ukikuja kuangalia hivi, utamkuta akiwa kwa ndege, akienda Turkey, akienda China, akienda Amerika. Na tabiria huyu aliye ndani, nimwambie wakati wako umeisha katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie hapa, Bwana Mungu akatuma malaika wake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na akawaambia, edeni pale kwa Petro, kitu ya kwanza mfanye askari walale. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na Biblia inasema walikuwa askari wengi, zilikuwa vikosi mbili. Lakini wakiwa mahali pale tu, Petro akiwa amefungwa mahali pale, malaika wakati alishuka, wale askari wakalala, wakalala fofofo. Nasema waganga walale fofofo na wasiamuke katika jina la Yesu. Nasema wagaguzi walale fofofo na wasiamuke katika jina la Yesu. Nasema washirikina walale fofofo na wasiamuke katika jina la Yesu. Nasema wenye madhabahu za giza walale fofofo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakikuja kukuangalia watakuta wewe hauko. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hapo ambao wamekuweka, unajua, wacha nikwambie, nimekuja kuongea na waskari ambao wanazuilia utoke kwa kifungo. Nimekuja kuongea na maroho ya shetani ambayo imekaa kwa geti yako. Mungu anasema wakati wako wa kutoka umefika, lakini wamekatalia kwa geti usitoke. Nimekuja kuongea na wao kiroho, niwaambie hivi, sasa tutatumia mbinu nyingine. Mutalala fofofo, mutalala. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie hivi, kuna watu wameinuliwa na shetani kwa anga yako hivi. Wakati unaenda kuinuka kwa maisha yako, ukitaka kutoka kwa kifungo, unataka kutoka kwa madeni, wamesimama kwa mlango ndio wewe usitoke. Nimekuja kuongea na askari hawa kiroho, spiritually naongea na wao. Aidha ni askari wamekomeshiwa na watu wenu ndio usiweze kutoka kwa hiyo kifungo, na waongelesha katika jina la Yesu. Kuna dawa moja ya mbinguni, kila askari atalala, lazima watu wa Mungu watatoka. Na nasema Disemba hii, hii Disemba hii hautavumilia, hautazuiwa na watu. Sikia nikwambie na nakwambia tena, maanti wenu wanawagojeaga Disemba, wanaenda kushija kwa familia yenu ndio msibarikiwe. Anko wenu wanagojeaga Disemba, waende wakawafunge na mambo ya kushija damu. Lakini nasema katika jina la Yesu, Disemba hii ni tofauti na hizo zingine. Hawatakuzuilia kwa sababu Jehova atafanya. Watarara, watarara, watarara. Wale wanakuwinda watalala, wale wanapigana na wewe watalala, wale wanafunga biashara yako watalala, wale wanakushafua watarara, wanaokusengenya watarara. Nasema katika jina la Yesu, yeyote anatumiwa na shetani, nasema atarara. Huyo mtu atarara, atarara fofofo. Akikuja kuangalia, hautakuwa kwa hiyo kifungo, hautakuwa kwa hiyo shinda, hautakuwa kwa hiyo matatizo, hautakuwa kwa hiyo aibu. Nasema watarara, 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 watarara. Nakwambia hivi katika jina la Yesu Kristo, watarara, na wakikuja kuangalia watakuta mtoto ameamuka yeye mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Watarara, watarara. It doesn't matter. Bwana Yesu ainuliwe sana. It doesn't matter. Wanatumia.
Ujuzi gani? Waambie kuna ujuzi wa Jehova. Anasema askari wote walio kwa milango wanazuilia tubarikiwe, walale katika jina la Yesu. Askari aliye kwa familia yenu anazuia msiendelee. Bwana anasema alale kwa jina la Yesu Kristo. Kila askari wote anakupiga vita, Bwana anasema kwa jina la Yesu alale kwa jina la Yesu. Huyo anasema usiolewe, nasema kwa jina la Yesu. Bwana anasema halale, Bwana anasema halale, Bwana anasema halale. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ati wamekuweka pending kwa sababu ya kukumaliza kesho, watashangaa. Mungu atawashangaza. Mungu atawashangaza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wamekuweka pending kwa kifungo fulani, wakutesee kwa kifungo, ndio ukikuja kuangalia siku moja ukute kwamba hauna kitu. Nakwambia Mungu atawashangaza. Mungu atawashangaza. Angalia hapa. Angalia hapa mbele. 1 2 3 4 5 6. Hii ni siku ya kesha na sio siku ya kupakwa mafuta, ni siku ya kuetelelia mafuta. Yaani wacha nikwambie, siku anoitiwa ni kutua mafuta. Na wacha nikwambie hivi katika jina la Yesu, pengine haujawahi kutana na mtu wa kukubariki. That first kesha ujue kwa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu alikuwa na mpango wake. Tutatumiwa mtu kutoka Nairobi atuletee mafuta. Mungu alikuwa anajua tunaihitaji. Lakini wacha nikwambie, huu mwaka wamekutesa kwa sababu walikuwa kwa milango yao. Lakini nataka nikwambie, next year watalala. Kwa sababu naona watu wanashomoka. Naona watu wakishomoka. Naona mtu akishomoka anakuja na yake. Naona mtu akishomoka. Watu watashomoka. Yaani kule walikuwa wamekuzuilia, utashomoka na yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Utashomoka na yako. Unajua, wacha nikwambie, walikuzunguka hivi na wakaweka askari wakasema huyo aishi hapo akizunguka zunguka. Shetani na ashindwe. Huyu aishi hapo akiteseka teseka. Huyu aishi hapo akikopa kopa. Huyu aishi hapo akihangaika hangaika. Huyu aishi hapo akihojeka. Lakini nataka nikwambie hivi, watarara mwaka ujao. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie, nilisema sitapatia na mafuta hata mtu mmoja, lakini nitahakikisha nimemimina mafuta haya juu ya kichwa chako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Vile wafalme wanatakaga kufanyiwa, hii mwaka tunaingia ni mwaka wa kuchaguliwa kwa wafalme. Na wewe lazima Mungu akuchague kwa sababu ya anga yako. Lazima Mungu akuchague kwa sababu ya destiny yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie hivi, usikose kukuja kwa hii kesha. Tumeiweka hapa ipate moto. Tunataka ikae hapo mpaka that fast. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tukituma moto inakunywa moto. Sikiliza nikwambie hivi. Kule Gishagi, ukienda Gishagi, watu wanawekaga mahindi karibu na moto, inakuwa inaivia wapi? Pole pole. Na mimi nimeiweka hapo, iviage hapo pole pole. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukituma moto unaingia ndani. Tukishambulia madhabahu, madhabahu inavunjika. Lakini siku ya that fast, Bwana Yesu ainuliwe sana. Na Mungu atupatie neema. Hii mwaka unakuja sio miaka kama ile ingine, na ni kwa wale ambao wako na imani na Mungu. Kuna watu Mungu aliniambia hao walinizoea. Hata ukisema kitu walizoea, wao wanaonaga ni sawa sawa. Walizoea. Usizoee Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu alisema mwaka ujao, na nikawaambia mlimani pale, ile ujumbe Mungu aliniambia. Nilienda na gari hapa mpaka mlimani juu. Nikaenda kushukuru Mungu, nikashika hii gari. Nikakumbuka siku ile tulienda na kina Charles na kina James. Tukaenda kupiga magoti. Sisi zote tulitumia miguu ile ya kupita na magari ile ya kurukia. Tukaenda tukapiga magoti pale kwa mlima juu. Tukaambia Mungu atubariki na magari. Na saa hii kikosi ile yote tulikuwa nayo wako na magari. For your information, hao watu wote tulienda na wao, tulikuwa na Karemi, tulikuwa na Charles, tulikuwa na Dahawa. Watu wale tulikuwa na wao pale mlimani hiyo siku ya kuitisha magari, hakuna mtu hana yake. Na mimi nataka nikwambie hivi, kama hukupata mwaka huu, mwaka ujao iko hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwaka ujao, hebu gusa hapa sister. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Gusa gusa kidogo. Hebu patia na mwambie gusa hiyo upako ingie ndani ya maisha yako. Kwa sababu hivyo patia mwenzako agusagusa hiyo upako ya kwamba kuna kitu kinakuja. Aliye na imani ya Mwenyezi Mungu, wacha nikuambie hivi, mumeshekwa sana sababu ya kuendaga miguu, lakini aliye na imani ya Bwana, wewe washa kuangalia kule itatoka. Mimi nasema hivi katika jina la Yesu, washa kuangalia itatoka wapi. Jehova anajua, atatuma malaika wake, na wale wamezuilia mashamba na magari, next year ni mwaka wao wa kulala. Watalala next year, watalala next year, watalala next year. Wale wanafikiriaga hatuwezi tukabarikiwa, last year ni mwaka wao wa kulala. Nakwambia watalala. Wakikuja kukuangalia hivi, hawatakukuta mahali ambapo ulikuwa, hawatakukuta mahali ambapo walikuacha. Bwana Yesu ainuliwe sana. Watakuta ya kwamba wewe umetoka. Sema natoka, sema natoka, sema natoka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unajua kuna watu hawanaga imani, hata ukawaambia Mungu amesema hivi, aui, imani hakunaga kwao. Wanashindagwa sasa, mimi vile niko sio vile huko, ni vile Jehova anasema. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata sisi hatukuwa, lakini wakati wa Mungu ukakuja. Na atakuwa nikuambia hivi katika jina la Yesu, mwaka ujao lazima utapokea document yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kile unataka, mimi najua mnataka vitu mingi sana, lakini nataka nikuambie, ukipata gari kuna document inaitwa logbook. Ukipata shamba kuna document inaitwa nini? Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukienda ng'ambo kuna document inapatikanaga inaitwa nini? Visa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwaka ujao lazima document zipatikane katika jina la Yesu. Na kula zimefishwa na ufalme wa shetani. Bwana amesema watalala, watalala, watalala. Bwana Yesu ainuliwe sana. Watalala. Sikiliza nikwambie hivi, usisikie wivu, usikae nayo. Patia mwingine umwambie pokea upako. Hiyo ni upako tunasambaza. Tunataka kule Mungu atatuhamishia siku moja hivi, tukute yako umepaki mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tukute ya kwamba hata wewe umepaki yako mahali pale, ukitoka unashika kafunguo hivi unasema twi twi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Isiyowezekana kwa wanadamu inawezekana kwa nani? Inawezekana kwa Jehova. Bwana Yesu ainuliwe sana. Inawezekana kwenu hakuna mtu mwingine ako nayo, lakini wacha nikwambie hivi, mafuta iko hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hii ndio mafuta itakupatia kibali na kupenya katika jina la Yesu. Hiyo ndio mafuta ukipakwa itafanya maadui hivi, na kwambia watasinzia. Naona wengine watatesekea kwa vibanda zao wakiwa wamelala, wewe ukiendelea kuuza katika jina la Yesu. Wengine watakuwa wanatekesekea kwa maploti, wewe ukihama ukienda kwa nyumba kubwa. Wengine watateseka kwa masherehe wakikuangalia, ukisikia ukiimbiwa wimbo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie hapa, kuna wengine watasikia kama kukufa. Ni kũrĩ angĩ makatamani kwĩita na bigiji, kana mathiĩ makagũre borogamu kana orbit, mathiĩ matanuke nĩgetha meite nayo. Macomokete magakuona atĩ maratũraga makiugaga ndũngĩhika, we ũhana gĩcokio, we wĩ mũkũrũ. Wakute kuna mtu ametokezea mahali haoni hata hiyo sura wanasema. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hiyo kitu wanasema hata haioni, hata hiyo tabia wanasema uko nayo hawaioni. Uwasikie akisema huyu niwe ngwenda. Haleluya. Kwĩna mũndũ ũmwe wainire ũyũ niwe ngwenda ona harĩ na irema mokona. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi, nakupatia matumaini ya next year kwa wale watasimama na Mungu. Huyu mwaka tumekuwa, wacha niwaambie kile kimetusumbua sana. Mwaka ulikuwa mgumu sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini vile umekuwa mgumu sio vile tunamalizia. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sema sitamalizia hivyo. Sitamalizia hivyo. Unajua watu wa Wednesday wanakuwaga wazuri sana sababu wanakujaga na waambia maneno hapa. Niliwaambia last Wednesday ile ingine nikawaambia Mungu ameniambia hivi nikawahubiria. Mtauza pesa ijae kwa hizi vibeti mnawekaga hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na ule alikuwa hapa akasikia ujumbe wa Mungu na akautilia maanani.
Wakauza. Na wacha nikwambie hivi, hata Sunday hii mtatokezea kusema vile mumeuza. Mtatokezea hapa kwa madhabahu kusema vile mumepata pesa. Mtatokezea hapa kwa madhabahu kusema vile Mungu amewainua. Naona watu watakuwa wengi kwanza Sunday hii. Siku ile haina pesa mingi sana ni kesho. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nakwambia nikiwa ndani ya roho. Lakini sasa kuanzia siku ya Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, enda utafute mahali utakuwa unaweka pesa vizuri. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Kuna uwezekano naona watu wengi leo mifuko yake watu wengi iko hivi, lakini siku ya Sunday, sikia nikwambie hapa, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, kuaminika sababu watu wengi si waaminifu, lakini ukiaminika Mungu atakufanya benki yake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Watu wengi si waaminifu, na ndio saa ingine zinakuja na zinaisha, lakini mtu yote mwaminifu, nataka nikutakasie hivi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Siku ya leo, na nataka nikuwekelee mkono leo. Leo kila mtu nitamwekelea mkono. Mtu anataka hiyo kibali ya hii wiki na hakuna mafuta kukuambia cash, pokea hiyo kibali. Na wacha nikuambie hivi, Sunday inakuja, mtatoa washuhuda mshangae. Nimekuambia kesho peke yake ndio inaonekana ikiwa siku ambayo haitakuwa na hizo mingi, lakini kuanzia Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, mtu aliye na deni yako, wengine mtapigiwa simu. Kuna watu wako na madeni zenu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza niwaambie, kuna miujiza hata naona kwa simu hivi, kwa M-Pesa hivi hivi ya kutumwa, hizo naziona katika jina la Yesu Kristo. Mungu atasukumana na watu wengine kwa sababu yako mpaka uashiriwe, walale walale walale. Yaani wakiwa kwa usingizi wanafinya M-Pesa wanakurushia zako. Wakiwa usingizi hivi wanakuja wanaleta kazi yako. Wakiwa kwa usingizi bila kujielewa, unawakuta wamekuja mahali ambapo unakaa, wanakuambia hapana, nilienda na elfu zako 8, nimesikia nikikisukuma na Mungu nikupatie hiyo pesa yako. Sikia niwaambie na niwatabirie hapa, wiki hii kuna makastoma walikutenga na wakahamia kwa jirani. Utawaona kwa biashara yako wiki hii, utawaona kwa biashara. Bwana Yesu ainuliwe sana. Utawaona kwa biashara yako hii wiki. Hakuna mtu atakaukiwa wa hii mlima kwa jina hapa. Naweka saini. Naweka saini. Hakuna mtu atakaukiwa wiki hii. Hakuna mtu mtoto wake hatavaa nguo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hakuna mtu wa mtoto wake hatavaa vizuri aliye kwa huu mlima. Hakuna vile watoto wengine watavaa na wako wakujaga na zile walinunulia mwezi wa 4. Tumekataa katika jina la Yesu. Na kuitishia malaika wa spidi wa kuleta baraka, malaika wa kufanya ukavu ulale, umasikini ulale, madeni ilale, mashida ilale, umasikini ulale. Yani ikilala hivi ujitokeze. Maana Yesu ainuliwe sana. Nawaombea sana siku ya 25. Wewe kama huendagi nyumbani ukuje kule ya kanisa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na hakuna kitu unalipishwa. Siku ya tarehe 25, sijui itakuwa Friday ama Saturday. Hapa tutakupikia, utakula, utashiba, ukule ya kanisa. Sisi tunaitwa Mountain Family. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wale hawatakagi kwenda kulogwa December, tunakutanaga hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sababu December ndio wacha nikwambie. December ndio watu humalizwa. December ndio watu huingizwa kwa mwaka wa ukavu. Sababu umekutana na wale hawaaminiki ya kwamba unaweza barikiwa kule nyumbani. Wakikuona wanaanza kukufunga. Lakini sisi tulijua siri. Bwana Yesu ainuliwe sana. December yetu 25 tunaikuliaga kwa kanisa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kile nataka tu ufanye ni uende uoshe tu mtoto wako na umnunulie kaguo kazuri. Sababu Mungu atapeana pesa. Sema pesa. Sema pesa. Mwambie pesa kuja. Pesa kuja. Pesa ya sikukuu. Pesa kuja. Tumekuita. Wewe ni mali ya Mungu. Kitabu cha Hagai inasema silver and gold belongs to me. Bwana Yesu ainuliwe sana. Dhahabu na fedha ni mali zangu, asema Bwana Yesu ainuliwe sana. Nasikia nikwambie hivi. Nawaambia hakuna mtoto wangu wa kiroho atakaukiwa Disemba hii. Nimekataa katika jina la Yesu. Na ndio nimekwambia hivi.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Tunakutana sisi zote hapa, hata tukikula githeri ni sawa sawa, tukikula muthokori ni sawa sawa, tukikula ugali tunakula tukiwa pamoja vile tulianza mwaka. Tumwambie Mungu ni asante kwa sababu ya mwaka mzito na umetulinda na umetuhifadhi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na naweka saini ya kiroho. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Unaitagwa nani? Unaitagwa nani? Unaitagwa nani? Unaitagwa nani? Unaitagwa nani? Unajua mnasema pole pole nisisikii. Na malaika wa Mungu asikie niweke saini na hii mafuta ubarikiwe hii wiki na hiyo ingine. Na tukirudisha watoto shule hakuna kukaukiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Na hakuna mtu atashindwa na kulipa nyumba. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nakwambia hautakopa na hautaomba watu. Wale wanakusudia uwapigie simu, usiwapigie mwaka huu, kwa sababu Mungu atakuwa ametenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Naweka saini la jina langu hapa ya kwamba kwa mlima wa Mountain of God hakuna mtu atakaukiwa Disemba hii. Saini yangu nawekaga hivi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nimesaini kwenye ulimwengu wa kiroho, hakuna mtu yeyote wa hii kanisa hata mmoja atakayekaukiwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. In the name of Jesus. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hakuna mtu hata mmoja atakaukiwa. Na nimekuambia nikiwa mtumishi wa Mungu ya kwamba wewe unaamini Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hautakaukiwa. Na watoto wako nataka niwaone wakiwa smart. Sitaki ukose kuwanunulia nguo sababu ya Januari. Januari Mungu ataishughulikia. Bwana Yesu ainuliwe sana. Januari Mungu ataishughulikia. Washa watoto wako wakule, washa watoto wako wavae. Bwana Yesu, na hata wewe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Nani ako na kidegeide mzuri hapa? Hebu kuja, kuja Janet. Huyu ndio naona Janet kuja. Hii ni Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka ujihami. Nataka ushariji mwaka huu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hapa. Na tiga dot oh. Haya ni sawa tono wageuka. Sikia hapa. Nataka ukienda kununua nguo, usinunue kale ka hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Usinunue kale ka kuweka hapa ka aibu. Ingia mahali ambapo hizi zinashow na uende kesho, nimekutuma na authority ya Mungu. Kitenge ya sikukuu. Uende kesho mahali zinatumiwa. Uende uchague kwa imani na uposesi hiyo kitenge. Useme hii ndio nitavaa siku ya sikukuu. Wewe unataka suti, uende kwa Pastor Ndirangu, uende upoint hiyo suti wewe unataka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Uwe sawa sawa namna hii, hata ukiwatokezea kwa barabara hivi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Hawataona mtu amechanganyikiwa. Haleluya. Hawataona mtu ambaye hana kitu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Baba Mavo, nataka siku ya 25 na mkuje, wale hawaendi nyumbani mkuje. Na wewe utaenda, tutakuombea, hautaroho. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wewe unaenda nyumbani, wewe sijakuweka uoga usiende, wewe enda. Lakini ule haendi akuje kwa kanisa. Wacheni uhabie hivi. Mwathani atũrĩrire mbara nene mũno kanitha ũyũ. Tumetoka mbali sana. Hata kupata 1.5 hizo tumepata mwaka mgumu hivi si kawaida. Na mjue 90% ya hizo pesa, 97 ama 96 ni za hii kanisa, sio za wageni. Bwana Yesu, ama hamjui hivyo? Hizo pesa si ya watu wageni, ni za watu wa kanisa. Tulio shauri na bado tunasoga. Washeni waambie kitu. Washeni tuende vile Mungu anatupeleka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na usiwe na wasi. Siku moja nilikuwa naambia Janet hapa kishida kinilia hapa siku ya Wednesday hapa, huyu nimesimamisha. Anakuja ananiambia, "Pastor, kazi yangu tu ni kushoma, kushoma, kushoma." Mzee wake naye ananipigia simu akaniambia, "Kai pastor, haki nimekibiswa na deni." Namwambia hapana, tulia. Siku za Bwana zinakuja. Nao mimi najua ni watu faithful sana kwa Mungu najua. Lakini saa hii nasikia gari inanukia kwao. Nasikia harufu ya gari. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nasikia harufu ya gari kwao. Watu walikuwa wanafungwa wanashikwa. Kwanza mzee wake ashaishikwa sababu ya pesa za deni. Lakini saa hii Bwana Yesu ainuliwe sana. Unajua, wacha nikwambie, wacha wakutese wakati wanakutesa sababu siku ya Bwana inakuja. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Waka washukusheke ile wakati wanakusheka, sababu siku ya Bwana inafanya nini? Siku moja aliniambia, "Pastor, unajua mimi nimeshikwa." Nikamuuliza kwa nini? Sababu ya tudeni. Nikamwambia naomba na utaashiriwa. Na akaenda akaashiriwa. Lakini saa hii wale walikuwa wanamfunga saa hii wamelala. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hawa sasa ndio wanawika kule, nasikia mpaka sasa vita kule, wanawika, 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 wanawika. Na nasema watu wa mlima huu wawike katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mahali huko Mungu akupatie neema na akupatie kibali. Bwana Yesu ainuliwe sana. Uwike kile changamoto kubwa sana tuko nayo si Mungu, ni sisi wenyewe, kwa sababu hatuko waaminifu. We are not faithful before the Lord. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini ukiaminika mbele za Mungu na kile anakupatia kidogo, na kuambia utaziona na maisha, na macho yako baraka hivi, utaziona ukiendelea. Sikia nikwambie mahali tulisema nikumalizia sasa namalizia. Biblia inasema hivi, kwa sababu ya injili kuhubiriwa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu ya injili ya Yesu kuhubiriwa, kwa sababu ya watu kuweka moto wa injili juu, kwa sababu ya watu kuinua jina la Mwenyezi juu, watu wote waliokuwa na ushawi na vitabu za ushawi na magic wakazilete mbele za mitume. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na wakalipia faida, wakalipia gharama ya hizo vitabu, kusema tumeachana na hiyo kazi tulikuwa tunafanya yofu bofu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Magician alikuwa analeta kitabu yake, mwenye kuloga alikuwa analeta ulogi wake mbele ya mitume. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu ya injili vile imewaka moto, wakailete, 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 wakailete na wakalipia gharama. Wacha nikwambie hivi katika jina la Yesu, usishangae ukiona unapokea pesa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Upokea pesa za miujiza. Isipokuwa mimi ni vile niko mzuri na nimeokoka. Mtu alinitumia 20,000, 20,000 kwa kukosea namba. Kama ni wewe, hiyo laini tungekuwa tunapiga tunasikia mteja wa nambari ulio. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akanipigia akaniambia, oi, kwanza ni mama. Akaniambia hii pesa nilikuwa natuma kwa mwalimu wa shule. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, siko kwa mikono mizuri. Akaniambia kata tu 1,000 unirudishie hizo zingine. Nikamwambia sitakukata chochote, hii pesa ni ya shule, na nikamrudishia. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nakwambia kama ni watu wengine hapa, hololololo, holololo, 20 ungesema nikeru nikeru. Shetani na ashindwe na uhamie utoke kwa Safaricom uende sasa kwa Airtel ama uende kule kwa Telecom. Shetani na ashindwe. Lakini si mzuri kukula jasho ambayo sio yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini wacha nikwambie haki ya Ngai, hizo zikikukuta saa ile unafungiwa nyumba, utasema utaenda kukesi na Mungu mbinguni, ati Mungu ataelewa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza niwaambie hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna wakati wa Bwana, na mimi nasikia washeni niwaambie niko na furaha ya Bwana, sababu najua ya kwamba Krismasi hii kutakuwa na utukufu mpya kwa watu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Krismasi hii kutakuwa na utukufu, kunatakuwa na utukufu mpya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na Mungu, kwanza kuna neno nasikia kuwasomea. Hebu nisome. Wacheni tu nisome tu. Hebu ingia nami mahali. Hiyo neno liko wapi? Liko wapi? Liko wapi? Jehova si unipatie. Kuna neno moja. Nimefika. Nimefika. Hebu ingia kwenye kitabu cha Walawi. Walawi 26. Mlisema hamuna haraka. Haya. Walawi ni Levi. Haya. 26 mstari wake ni wa 7. Nilikwambia namba 7 nyingi sana hata kwa Biblia kuna vile zinamaanisha. Hebu soma Biblia yako usikie inasema nini. Walawi 26 mstari wa 7. We, hebu we umesoma? Nani yako na Biblia pande ya chini asome? Soma nisikie. Yako inasemaje?
You will be victorious over your, ashia hapo. Hiyo ni mstari wa 7. You will be victorious over your, Bwana Yesu ainuliwe sana, ya kwamba utawashinda mahasidi wako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Utawashinda maadui. Sijui kama unanielewa. Ujue kama hautawashinda wataishi kukulalia wewe. Lakini ukiwashinda hivi utaendelea. Ukisoma hapo chini inasema ya kwamba chochote utakuwa unafanya unafanikiwa. Lakini lazima ushinde akina nani? Bwana Yesu ainuliwe sana. Ekai mutanathoma. Ni mwathoma? Yauga atia? Imesemaje? Hebu nisome hii yako Karo. Mstari wake ni wa 7. Hii ni ya thou na that na this. Inasema iko wapi? You will be victorious over your enemies. 5 of you will be able to defeat 100. Ashindwe. 5 of you will be able to defeat 100 and 100 will be able to defeat 10,000. Sikiliza mstari wa 9 inasema, I will bless you. I will bless you and give you many children. I will keep my part of the covenant that I made with you. Your harvest will be so plentiful that they will last for years. And even then you will be have to throw away what is left of the old harvest to make room for a new. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yaani Mungu atafanya after kuwashinda maadui zako, utafanikiwa, utabarikiwa na Mungu mpaka mazao ile ulikuwa umeharvest wakati ule mwingine unasema unaitoa nje, unapeana ama unatupa kwa sababu ingine inakuja. Bwana Yesu ainuliwe sana. Pokea huo upako katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Pokea upako wa kuharvest. Bwana Yesu ainuliwe sana. Huu ni wakati wa kuharvest. Huu ni wakati wa kubarikiwa na Bwana. Huu ni wakati wa kuinuliwa na Bwana. Mimi hakuna kitu kingine kwanza na kuhubiria Disemba hii. Kama utabarikiwa Disemba hii, utabarikiwa wakati mwingine mgani? Wakati watu wanatumia 100,000 kwa supermarket, wanaenda wanafanya kadi hivi, wanaenda na hizo vitu kwa nyumba. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ati wewe na wewe huna imani? Nilikwambia ujijase, jifanye mang'aa, jifanye kisirani kwa destiny yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ufanye kwa imani. Sema by faith. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ingia kule. Wewe unaenda supermarket gani? Queen Victor. Na huyo mwingine anaenda gani? Na huyo mwingine Naivas. Naivas. Sikia nikwambie hivi. Unataka kuingiza baraka kwa nyumba? Najua nyinyi siku moja ukuje nikupeleke supermarket nikuonyeshe vile mtu ananunuaga kama Jaluo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na unanunua kama hauna pesa. Unaenda na pesa kidogo sana lakini unatoka na shopping bag. Ati hao. Sikia nikwambie, tembea ile line ya popcorns. Ati dotige simu nauliza hao. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ebu tembea kwa line ya popcorns. Kwanza kama unaenda nyumbani, popcorns inakuwa na pakiti imefura hivi lakini ni ya pesa kidogo. Inatokaga 50, si ndio? Chukua 5. Enda kwa ile ingine Gario, ile ya wao. Pitia hiyo line. Si unaenda Gishagi? Bwana Yesu ainuliwe sana. Chukua unga ya bili ya Kafagara pale ya Gima na bili ya ile ya mtu wa ajabu ya Shapo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Usiache maji ya mineral sababu ya kuatisha, si ya kukunywa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia niwaambie, mtu akienda Gishagi kwao hakunywagi maji ya mfereji. Mtu anakuwaga amebeba kai mtu onaga andu a Nairobi mwituaga atene nĩ mona magĩũka nginya mohiki gũkũ na mathiko mũndũ oka mweciragia meciragia gũkũ gũtirĩ maĩ, si wanajuaga kuna maji, na mbona wanaendaga kununua maji ya ile maji ya nini ya mineral, wanakuja na maji na kamkebe hivi.
Ni vitisho, si ate ni shosha. Hii ni shosha, si ate kuna kitu hapo. Hata ingine chupa ni kushotelea, mtu alishotelea asubuhi pale kwa nini na ukafuga. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Unakuta kagiri kale ulikuwa na kenyewe, nakwambia hivi, ukitoka pale kwa supermarket umebeba, yani unajua kauga kakona kauzito fulani na ni kilo 4, na hizi zingine ziko juu na zimefura namna hiyo. So hata ule wa Naivas akikubebea hivi, unamwambia mtu wa pikipiki ama gari yako ama ile uko nayo kuja. Ukifika kule kwa Gishagi, washawi wa Gishagi wanagojaka watu Disemba pale kwa Mung'etho wa kuone. Ukikuja kile umebeba. Bwana Yesu ainuliwe sana. Si walisema we hautaweza? Bwana Yesu ainuliwe sana. Ingia kwa familia uambie nimekuja, wapatie na uambie hiyo ni baraka ya Krismasi. Haifunguagi ukiwa hapo, watafungua wewe ukitoka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nani anakuambia uga za Krismasi zinafungua ukiwa hapo? Si wataona wewe hauna adabu, hawana adabu. So wanagojaga mpaka wewe ufanye nini? Nakwambia ukiwaambia bye bye, wakikufikisha pale kwa gari upande gari hivi, wanarudigi wote bio. Mpaka kule kwa nyumba wanaenda wanafungua carton, wanakuta wao wao. Doreka. Gokaria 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 gokaria. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wewe unagojaka Mungu akupatie maelfu 10 ndio ati uende ukawafanyie shopping. Kuna mahali nilienda na kwambia, walirudi kunipigia simu akaniambia, "Hey, Mungu ni mwaminifu." Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Umewanunulia mpaka ile switi ya kamute na wao wao ziko hapo. Mkimaliza kukula mahindi, kila mtu ashike yake. Mamumunye wataishi kukumbuka hiyo siku ulienda kwao. Bwana Yesu ainuliwe sana. Etola wewe ugaga ni mandogire muliniroga. Ukienda kwa nyumba utaenda kama waja usiku, hauendi na kitu yoyote, utikindu makuonaga nakio thiaga urugamite uguo na ndurika ni mirongo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wewe jishanue, uheshimiwe. Na hivyo unaingia kwa imani. Hizo vitu unahakikisha umeziombea. Unaambia Mungu one day one time, sitakagi kukuja na hizi ndurika kwa hapa nyumbani, nataka iwe shopping ya mauga na nini nikikuja kuona wazazi wangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Na hivyo utaomba hivyo next year unakuta Mungu amefungua njia. Mungu amefungua mlango. Mungu atatenda. Bwana Yesu ainuliwe sana. Simama na miguu yako. Wewe ukikosa kwenda nyumbani sababu ati niko na 500 sita sina kitu ya kununulia watu. Hiyo ni shopping mzima. Leta nikakufanyie shopping. Uone. Nikuletee hapa hivi, ukiingia kwa nyumba yenu hivi kwa familia yenu wanakupatia respect. Respect. Haleluya. Na Mungu akubariki na akutende mambo mazuri sana. Kuna mambo mema. Sema kuna mambo mema. Sema walale. Sema walale. Sema walale. Sema walale. Sema walale. Haleluya. Hebu sema mara saba. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita, saba. Katika na wakilala unashomoka. Hebu shomoka hatua tatu za imani mahali huko. Tafuta space uhesabu mahali huko, utahesabu saba. Utaweza? Haya, hesabu saba za imani. Wakilala ushomoke kwa kifungo yao, ushomoke kwa mateso yao, ushomoke kwa aibu waliokuweka. 1 2 3 4 5 6 7. Kwa imani, kwa imani. We kuja hesabu, kanyage mafuta hapo ukipita wale wako hapo. Hesabu, hesabu, na sina kiatu wewe isipokuwa wase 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 wase. Haya, kanyaga tu. Kanyaga. Haya, ukikanyaga pita, toka. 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 We, gusa hapa na mkono. Gusa hapa. Gusa hapo. Hiyo ni baraka tu ya madhabahu ya Bwana. Na utabarikiwa. Chukua kidogo tu utoke. We, chukua utoke. Toka. Toka. Gusa tu utoke. Gusa tu utoke. Gusa tu utoke. Baraka za Mungu. Gusa tu utoke. Gusa tu utoke. Kabisa toka. Ukigusa toka. Toka. We gusa utoke. Gusa utoke. Gusa, we, gusa utoke. Gusa utoke. Hiyo ni baraka ya Krismasi. Gusa utoke.
Haya. Gusa. Gusa hapo. Gusa hapo. Kwa jina la Yesu. Iko wapi? Wamemaliza. Ui. Ngoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Gusa hapo. Iguse hapo. Uamini, ufanye imani. Uwe na imani kwa Bwana. Amini Mungu kwa maisha yako. Mimi najua ya kwamba Mungu alimwambia Joshua, mahali popote utakapoenda ukanyage na miguu yako, utafanikiwa na utabarikiwa. Naomba hiyo baraka ya Disemba hii. Hii ni Disemba. Hii ni Disemba. Hautakaukiwa. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu hatakubali ukaukiwe. Kuna njia Mungu atafungua ili atakulisha nayo, watoto watavaa. Januari watoto watasoma bila matatizo. Kuna njia ya Bwana, kuna uwezo wa Mungu. Mungu akukumbuke, Mungu akutetee katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba katika jina la Yesu, njia zako ziwe wazi, milango yako Mungu aweze kuifungua katika jina la Yesu. Ufunguliwe kazi yako Mama Dani, Mungu akupatie kibali, Mungu akupatie kibali. Hata watu wakuje wa shule wanataka kazi yako ya vioo katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe mama, ubarikiwe, ubarikiwe. Haya mama, kuja, hebu kuja madhe, madhe kuja, kuja nimuone. Haya, gusa, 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 na usiguze kamera. Gusa, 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 ufanikiwe. Na wewe keti upate mtu, upate mtu haraka haraka, tunataka uolewe kabisa kwa jina la Yesu. Pate mtu kabisa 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 kabisa. Pokea, pokea. Na wewe pokea pikipiki yenu, hiyo inakuja, iko njiani katika jina la Yesu. Haya, pokea visa ya ng'ambo, wewe upone hiyo mkono na masomo yako nimetangaza, na pamoja na hiyo kisirani ishindwe katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, kaa chini. Huyu ni mamule tulikuwa tunaombea kidoda. Si mnakumbuka ile kidoda? Mnaikumbuka? Nataka muone hapa. Hebu madhe utakanyaga aje? Kanyaga hivi. Hebu niangalie hapa. Onoko wi mukuru wi maitu witu. Kanyaga hivyo nitakushikilia. Sikiko mguu. Ilikuwa mguu. Hapa hivi. Ndio okay. Wathie ku uka. Nataka hivi. Ndenda atiriri. Wige kuguru kwena kwa na kirondo uguo. Haha iguru. Taigera hau iguru. Yani nikukunyitirira. Nikukunyitirira. Hii ni ile kidonda tulikuwa tunaombea. Ilikauka kabisa. Mnaona? Mnaona? Mnaona kuna Mungu mbinguni. Kamera inaona vizuri. Hebu wapigie picha. Hebu kuja wapigie picha uwawekee hapo kwa mtandao. Wataona vizuri sana. Wanajua tulikuwa tumeweka hii kidonda kwa mtandao. Hii kidonda imekauka. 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 Imekauka kabisa kabisa kabisa. Semeni laana. Kansa. Magonjwa ya kutupiwa. Irudie wenyewe. Sema irudie wenyewe. Sema irudie wenyewe. Sema irudie wenyewe. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Pata nafasi ukae chini. Acha huyu akuje aguse hapo na nitakuombea. Hii magonjwa itashindwa kabisa. Itashindwa kabisa. Itashindwa kabisa. Hebu kuja hapa kwanza. Simama hapa. Simama hapa. Unaitwa nani? Catherine. Umetoka wapi? Jokere. Hapa umeabiriwa na nani? Sababu sioni kama nishakuona. Mama? Mama Haleluya. Anaitwa Mama Haleluya. He, ni ule kuosio. Mama Haleluya ni mgani? Mama ako huku leo? Oh, hayuko. Anakuja maombi. Anakuja huku maombi. Oh. Ni wale wa Tuesday na Friday. Mama Haleluya. Ndiye alikwambia. Eh? Ni wa huku? Ugani? Mama Haleluya sijasikia hiyo jina. Hapana, si mama ya ushuhuda. Anafanyaka hospitali. Hapa hospitali. Anakaka Jukere. Anakaka town. Huyu ni nani Mama Haleluya? Huyu ni nani? Ni daktari. Ni daktari yeye. Si oh, ameandikwa tu. Haya, ni sawa. Tunataka tukuombee. Mungu umefanya nini?
Umefanya nini mguu? Huu haukanyagi chini. Kidoda hapa chini. Kiko huku shiu juu. Oi. Ilikuanza lini? Ilikuanza lini? Kansa. Shetani na ashindwe. Semeni devil is a liar. Sema devil is a liar.